Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. Na guys, you won't believe what's going on on internet just after Oga Obinna ameweza kufika pale hivyo kwenye page yake na kisha kuweza kushare post fulani pale hivyo that imewacha a lot of people wakiwa na ushangao sana, na pia kupitia pale hivyo kwenye comment section after the post that Oga Obinna aliweza kushare pale hivyo kwenye page yake, nimeweza kuona a lot of my fans wameweza kufika pale hivyo kwenye comment section na pia kuweza kutoa maoni yao about the post. Na before niingie into details, kuna something that guys nataka niwaambie, na hii kitu nimekuwa nikiwaambia by the way, some of the things that zinafanyikanga kwenye mtandaoni, ukifanya uchunguzi yako vizuri, ufuatilie kabisa, utapata like 90% zinakuanga content. Na hizi content saa zingine huwa inafanya like sisi kama mafans tunaanza kuona like kuna mtu fulani anatumia mwenzake vibaya, ama kuna mtu fulani ni mzuri, kuna mtu mwingine ni mbaya. Because guys, niliona something that iliweza kufanyika like a few days ago, I mean few weeks ago, after story ya Obinna and also Dem wa Facebook kuweza kutoboka pale hivyo kwenye Alex Mwakideu, kwa podcast ya Alex Mwakideu, niliweza kuona the way watu waliweza kubeba ile story and also the way Obinna aliweza like the way watu waliweza kutetesha Obinna pale hivyo kwenye mtandaoni haikuwa sawa. Yeah? Saa zingine before to react ama saa zingine before to judge mtu, na kujudge sio poa by the way, lakini kama ni lazima to judge mtu, saa zingine inataka tufanye uchunguzi zaidi because kupitia some of the information ama some of the things that Obinna ameweza kushare pale hivyo kwenye page yake like few hours ago, ni vitu zenye zimeweza kushangaza sana, na nitakuja kuexplain ili niwaambie kila kitu venye huwa zinafanyika kwenye mtandaoni, because saa zingine kwenye mtandaoni kuna some of the people wenye hawaradi sana, like hawajui hizi mambo venye huwa zinaenda. And that's why mimi nasemanga that saa zingine pia sio vizuri kublame mafans, because kuna some of our fans ama sisi kama mafans, kuna saa zingine tunakuja kwenye content ya mtu tunapata the way kenye wamepost pale hivyo, because kuna some of the content ukiangalia tu juu juu utaona like, hey, manzi, hii stuff ni kama ni ukweli manzi, na huyu jamaa hakufanya poa ama huyu dem hakufanya poa, hii alifanyia mwenzake vibaya. Alafu unapata behind the scene, these people behind the scene ni kucheka tu. Behind the scene hao wanajua ni content, but sisi kama mafans unapata like tunaanza virugu, tunaanza kupigana, tunaanza kusema like, hey manze, hey, mbona unasema hivi? Because hizi zinakuanga na hii ni social media, vitu kama hizi lazima tupatane nazo. Lakini before to react, the first thing that tunafaa kufanya ni uchunguzi zaidi, because saa zingine sana sana kuingilia mambo za ma couples guys inakuwa ngori sana. Kuingilia story ya watu wawili guys, utabakia katikati, because utapata unawavuruga, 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 kesho yake unapata tena wamepost wakiwa pamoja. So wewe mwenye ulikuwa unawavuruga unapata like, hey manze, kwa hivyo nimefanyia huyu dem vibaya ama nimefanyia huyu boy vibaya, kwa hivyo mimi nilikuwa nawaongelelea vibaya na kumbe haikuwa hivyo. Because saa zingine pia tunafaa kuelewa hawa ma content creators, hizi ndio, yani content creation ndiye kama kazi yao, na lazima watafute kitu fulani yenye wataletea mafans, like something that ni unique. Si ati kila time wanatuonyesha venye wanapendana, venye wana travel, venye wanafanya this, wanafanya that. Saa zingine pia lazima watrigger mind za mafans, wasikie venye mafans pia wataweza kurespond kwa some of their content ama kwa some of the things that huwa wanafanya kwenye mtandaoni. Na saa zingine pia tunafaa kuelewa that bila hizi mambo zote, bila hizi mastori zenye huwa zinatokelezea katikati, pia ile flavor huwa haisha. Like unapata like ukipea tu watu the same thing kila siku, the flavor huwa inaisha kabisa. And that's why unaona like mtu kama Obinna leo atakuja na kitu fulani different, kesho ana change, the other day ana change, vitu kama hizo ama baby, because wanajua venye game inakunga kwenye hii industry, na wanajua kenye nafanya pia mafans wana stick pale hivyo, because pia huwezi ambia like hata kama ni chakula, huwezi kuwa tu kila siku unakula nyama, huwezi kula nyama kila siku ama unakula githeri kila siku ama mokimo ama nini. Itafika tu time fulani utaboeka nazo, because ukirudia kitu sana huwa unaboeka nayo, yeah? So tunafaa kuelewa that content creation ni hiyo design kenye utapostiwa leo, ikuwe mbaya ikuwe mzuri, usiwahi weka kwa roho. Like isiwahi fanya like uchukie mtu, isiwahi fanya like uone kama mtu ni mbaya.
Because those people, kuna some of them wenye wanapostingi kitu yenye ni in, yenye sio content, like wanapost real life. Na pia kuna some of them ama wenye wanapostingi real life, pia kuna time yenye huwa wanapost some of the things that ni content too. Yeah. So kwenye mtandaoni tunafaa kulearn a lot of things, na tunafaa pia kuavoid some of the hizi ma reactions za haraka haraka za kuchangamkia mtu mwingine akifanya kosa, unapata like tunaenda side moja tunamchamba. No, the best thing inakuanga ni ku direct mtu, kumwambia that the direction that uliweza kuchukua haikuwa sawa, but unaweza change hii design ndio mambo ikuwe sawa, because sisi wote ni wanadamu na sisi wote hukosea. Hakuna mtu mwenye anakuanga perfect kusema kweli. Yeah? Na ndio vitu zikuwe sawa, sisi wenyewe ndio tunaweza fanya kila kitu ikuwe sawa. Like venye tunarekebisha vitu, tunapeleka tu mambo viutaratibu tu. Yeah, because tukisema saizi like Baby amekosea Obinna tuanze kuchamba Baby, ama Obinna amekosea Baby tuanze kuchamba Obinna, unapata like tunaharibu ile relationship yenye ilikuwa between them, ama the relationship yenye ilikuwa between us sisi kama team Baby and also team Oga Obinna. Yeah? But the good news that niko nao saizi, because hii stuff nimeweza kuona after Obinna ameweza kupost pale hivyo kwenye mtandaoni, kuna some of the people wanasema that hapana, ni kama wanaleta wanapost hizi ndio waweze kutuconfuse sisi kama mafans. No, sio hivyo. Because Obinna ameweza kupost kitu after the stories zenye zilikuwa zikienda viral pale hivyo kwenye mtandaoni, na pia kuna some of the rumors. Yeah, rumors pia zinakuanga kwenye mtandaoni, unapata kwenye mtandaoni kuna story mingi sana, na kwenye mtandaoni ndio unapatanga like umeamuka unapata mtu alitengeneza story yako. Alitengeneza story yako fiti na akapost kila kitu yenye zingine hadi ujuangi. Hiyo inakuanga inaitagwa content. Na hiyo ndio venye tuseme aje, hivyo ndio inafaa, like content creation inakuanga hiyo design. Na hiyo ndio huwa inaongeza flavor, ama ndio inafanya like una stick kuwatch vitu zenye ama story about someone, like una stick kuziwatch watch because kuna different stories zenye unapata about someone. Na kila mtu mwenye anakujanga pale hivyo kwenye mtandaoni kuweka content yake, before aweke lazima anafanyaga research, and that's why unapatanga like mtu anakuja pale hivyo anakupea story from venye ilianza hadi venye iliisha, because asha master kila kitu, asha soma those people na ashafuatilia story zao. That's why unapata mtu anatengeneza story na anakuja pale hivyo anapost. So something that Obinna amepost pale hivyo kwenye page yake ni photo video fulani pale hivyo akiwa na Baby, but kuna the way Baby alikuwa amechoka. Unajua saa zingine pia kuchoka ile ya job tu, ametoka job, but the way watu walikuwa na comment pale hivyo kwenye comment section, we ati ni kama Baby afeel kukaa hapo, ana feel yuko comfortable. No, Baby alikuwa comfortable bas, but the only thing tunafaa kujua, saa zingine pia mtu huchoka because of job. Na the week imekuwa tough, like kutoka last week kumekuwa na a lot of things that zimekuwa zikifanyika kwenye nchi yetu, so mtu hawezi kuwa tu hivyo like akona furaha na kuna a lot of things that tumekuwa tukipitia. So Baby hakuwa ameboeka na ile video, Baby alikuwa sawa. Hata ukiangalia the way walikuwa pale hivyo na Obinna alikuwa sawa. Na ukiona Obinna and Baby wameweza kupiga picha pamoja ama photos, jua kuna something amazing that ina load. So team Baby, team Obinna, my team, my channel members, everyone mwenye anawatch video, mjue there's something amazing that inakuja, na nitakuwa nawapea new updates about new things. Up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.